Lakini tumsikilize pia, huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha Moyamayoka palipotokea maporomoko ya tope, mawe na magogo kutoka mlima wa Marang'.
Kwa majina naitwa Joseph Saya, mwenyekiti wa kijiji cha Moyamayoka. Kimsingi sisi jana tulipata athari kubwa ya mvua. Mvua hizi zilianza kunyesha usiku mnamo wa saa 5 usiku, lakini panapokucha alfajiri ya saa 12 wakati watu wanaamka, walikutana na tope kubwa kwenye mazingira haya. Tope kubwa ambalo lilimwagika, lilimwaga mawe, ilikuja mawe na magogo ya miti. Ilikuwa inanguruma kama misili ya lori kubwa ambalo linabeba mizigo. Hata watu wa maeneo haya ambao walikuwa wanasikiliza wanafikiri kwamba kuna gari inakuja, lakini waliona kwamba hilo gari mbona halifiki. Mwishowe sana wakati wanatoka barabarani waliona tope ile linamwagika kuja barabarani. Kimsingi watu wameathirika watu wengi. Tumejaribu kuorodhesha kaya hapa zilizoathirika. Ziko kaya 8 ambazo zimeathirika zenye idadi ya watu 68. Na kwenye kaya hizo idadi ya vitu vilivyoharibika na tumeviorodhesha. Kuna nyumba 2 za tofali za kuchoma, nyumba 2 za tofali mbichi, nyumba 2 za tofali zenye thamani ya 400,000, ng'ombe moja wenye thamani ya shilingi 800,000, ng'ombe ambaye amekufa kabisa, amefukiwa kwenye tope hapa. Leo asubuhi ndo tumemkuta, tumemtoa, tayari amekufa. Na mbuzi 8 ambao mpaka hivi sasa hatujawapata kabisa mahali walipo, na kuku 68, na pikipiki moja ambayo ilisombwa, ambayo ilikuwa imeegeshwa pembeni mwa nyumba hiyo, ilisombwa imekaelekea ukanda huku wa mashariki, na TV moja, nyumba kuna TV naye imeharibika, na spika la kanisa la TAG naye kulikuwa kuna kanisa liko maeneo haya ukanda wa barabara hii kwa chini, na kulikuwa kuna speaker na speaker na imeharibika, na speaker hiyo inakadiriwa, si mahesabu kamili, lakini inakadiriwa kama shilingi 800,000 hivi uharibifu ambao umefanyika kwenye hiyo kanisa. Na mahindi ambayo yameharibika katika kaya hizi 8 ni kama gunia 16, na maharage gunia 4, mpunga gunia 1, mbegu za mahindi, kwa maana kwamba watu wananchi walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kilimo, mahindi aina ya Sidiko mifuko 10, na mbegu ya alizeti kilo 8, kilogramu 8 ya thamani ya shilingi 400,000, na mbegu ya mbaazi kilogramu 80 ya thamani ya shilingi 160,000, na vyombo vya chakula mfano sufuria, sahani, bakuli, glasi, ndoo, vijiko na kadhalika. Na humo ndani kuna viti ambavyo vya kukalia vimesombwa, havijulikani vilipo, viti 10, na mavazi kwenye kaya 8, kwa mfano suruali, shati, sketi, gauni na kadhalika. Hizo zimeharibika kabisa na hatujui kwamba zimepelekwa na maji wapi. Na watu hawa sasa kwenye hizo kaya wamebaki na zile nguo tu walizobeba ambazo wamezivaa, kwa hawana mavazi kabisa. Ingine ni madaftari ya wanafunzi wa shule, naye yamechukuliwa na maji. Kwa hiyo wanafunzi hawana madaftari na hawana pale ambapo wanafikiri kwamba wamefundishwa na wanakwenda kufanya marejeo ya kupitia kuvisoma. Kwa hiyo hawana kumbukumbu tena, kumbukumbu zinayo zimeondoka. Nyingine ni magodoro. Kwenye hizo nyumba kuna magodoro 10 nayo yameharibika kabisa. Na majeruhi, kuna majeruhi watu wawili ambao wamepata majeraha na wako hospitali, wengine mmoja ameumia, amepigwa na gogo mguu wake na goti kama vile limekaa pembeni lakini limerudishwa, na hivi sasa amepelekwa zahanati au kituo cha afya Magara kwa ajili ya uangalizi zaidi. Na kijana mmoja ambaye aliangukiwa na ukuta naye yuko hospitali, nafikiri anaendelea na matibabu. Lakini vile vile tunamshukuru Mungu kwamba hatujaripotiwa kifo chochote cha mtu. Hakuna mtu ambaye hivi sasa kufa, watu wote wako hai. Na kibaya zaidi sana sana ni kwenye miundombinu. Sasa miundombinu kwa maana ya maji, wananchi hawana maji, mabomba yameziba, vyanzo vimeharibika, hakuna maji sasa. Na barabara kama mlivyoona mlivyotembea, Kuanzia pale maji yamemwagika, ya tope limemwagika, limefuata barabara, na ukitoka kwenye eneo hili ukienda kitongoji cha Mayoka C kwenye daraja nalo limeziba zile pito ya maji, limeziba maji yakatafuta eneo la pembeni, mchipuko pembeni ukapita, wakaenda wakaharibu. Kwa hata sasa likifagiliwa hapa daraja kama lile halijarekebishwa, maana yake hata bado kupita ni changamoto. Kijiji chetu kina bahati nzuri sana, tupo kwenye mpaka wa hifadhi ya TANAPA, hifadhi ambayo kuna kempo ambayo ziko kempo za watalii. Kwa hiyo kuanzia jana wageni wameshindwa kupita. Kwa upande wa kaskazini mwa TANAPA huko katikati naye barabara imekata, kwa hiyo wageni hawaendi tena Mto wa Mbu. Kwa hiyo imekuwa kama kisiwa hapo katikati, watu hapo wamekaa na hakuna mgeni ambaye amepita. Leo gari la wageni limekuja mpaka eneo hili la hapa hivi, wamekuja wakaja wakafaulisha, lila hapo likarudi porini, lingine limetoka Arusha likachukua wageni hapo wakawa wameondoka. Kwa hiyo kiuchumi kwa kweli hili ndio lango ambalo ni mbali na wananchi wetu, hata kiuchumi kiserikali ndio linatumika, kwa maana kwamba watalii ndio wanatumia na kila kitu, na wananchi wanatumia, wanachukua huduma zao Magara, Magugu, Babati, Mbulu. Hakuna magari yanayoingia sasa hivi, hakuna gari lolote ambalo linaweza kuingia likaleta huduma. Wananchi sasa wanabeba huduma, kwa mfano soda, maji, bidhaa vya vyakula wanabeba kwa wanatoka huko wanachukua pikipiki au baiskeli nasogeza mpaka hapo katikati, huko wanabeba kwa bega kufikia kwenye maeneo ya duka. Kwa hiyo kiuchumi kwa kweli hali yetu ni mbaya. Hali ni mbaya kwa sababu janga hili ni janga kubwa, halijawahi kutokea. Tumeingia hapa, wazazi wetu wameingia hapa mwaka 72, mwaka 72, 1972, hatujawahi kuona hili. Hili limekuja, ni nafikiri mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya nchi. Kwa hiyo limekuja kwetu, limekuwa ajabu kidogo. Tulikuwa tunaona kwa wenzetu, tuliona huko Hanang, lakini sasa limekuja huku kwetu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo tulikuja kama kijiji kwenye maeneo haya, tukawaona watu wetu, tukawasaidia na tulihakikisha kwamba tunatoa, tukawapeleka kwenye maeneo ya majengo ya serikali, tumewahifadhi, tumewaandalia chakula na wako chini ya uangalizi, kwa maana kwamba kupewa zile huduma. Wananchi wameshikana shikana, tumechanga kiasi cha fedha kidogo kama 200,000 na hela, na bahati nzuri Mheshimiwa DC naye alipokuja huku naye ametuchangia pesa kidogo kama 200,000, na yeye anatumia kama 200,000 na kitu. Na leo wamekuja watu wa idara ya maafa ya mkoa, nao wamekuja wametuchangia kama 100,000. Kwa hiyo tumeendelea kushukuru kama serikali imekuja na idara zote za serikali zimekuja, watu wa RUWASA wamekuja kwa maana maji, kuangalia vyanzo vya maji, na watu wa TANESCO nao wamekuja kuja kuangalia kama vile pengine hizi miundombinu ya nyaya za umeme kama pengine kuna tatizo. Lakini vile vile wamekuja wameridhika kwamba kwa hali ya umeme sio mbaya, lakini barabara ndio changamoto. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkoa wameahidi kwamba wataalamu wamefanya upembuzi sasa hivi, kwa maana kwamba wataalamu wanafikiri wataleta vyombo, kwa maana skaveta kuja kuvitoa hili tope barabarani na kwa kurudisha hali ambavyo hata kama sio ile 100%, angalau katika kipindi kifupi ambacho serikali inajaribu kuweka barabara katika hali sawa na miundombinu ikae katika hali sawa. Kwa kifupi, hiyo ndio hali halisi.
Wananchi wanasimulia tena, tukasikiliza wanasimulia tukio hili lilivyokuwa. Ilikuwa ni asubuhi mapema, lakini wengi wanasema mvua zimenyesha muda mrefu, zimeanza tangu mapema mwezi wa 11. Isiponyesha mchana basi ujue itanyesha usiku. Katika kipindi cha mwezi mzima mvua zinanyesha katika eneo hili la Mayo Mayoka, kata ya Magara, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara.
Cha kwanza, kwa jina naitwa Anastasia Buha, ni mkazi wa Mayoka, kitongoji cha Mayoka B, Moya Mayoka. Sasa changamoto ni kwamba mvua ilivyonyesha maji yaliingia ndani, nyumba ikaanguka, na mtoto naye aliangukiwa na nyumba. Akapata msaada, akatolewa, wakakimbia, wakampeleka hospitalini. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwa naye huyu mtoto yuko salama.
Tutakuwa hapa shuleni sasa ni mpaka pale sasa ile nyumba itakapokamilika. Kilichotokea pale sasa ni kwenye ile nyumba ninakoishi mimi ni maji yaliingia ndani, nyumba ikaanguka. Ndio na nyumba nyingine asubuhi ikawa inaendelea kuanguka, tukaona kwamba usiku huu sasa hatuwezi tukaendelea kuishi kwenye hii nyumba, maana pataendelea kuwa na janga kubwa. Naiomba serikali kwa kile ambacho wanachokiweza waweze wakatusaidia, maana ni kama tuna changamoto pale ya kwamba hakuna mahindi. Changamoto lingine naye huyu mtoto naye anahitajika aende akaangaliwa uchunguzi, maana kiuno pale hawezi kutembea. Kweli zaidi ya nyumba hasa ni nyumba tu vile tu ilivyoanguka. Chakula ni mahindi debe 2 kilikuwa pale ndani. Mifugo kwa kweli, mifugo na nilikuwa na kuku pale watatu na wamepona, hawajaweza kuathirika wale kuku.
Naitwa Honorina Patrice. Ni changamoto kwa ajili ya mvua ya juzi, kuna mafuriko, tulikuwa tunatumia maji ya bomba, lakini kwa sasa hivi tunachota mitoni. Maji ilikuwa yapo ya bomba, tunachota mtoni. Kutokana na hali ya mafuriko kwa sasa hivi maji tunachota mtoni, na hali hiyo kwa usalama sio nzuri. Lakini kwa vile kwa ajili ya mafuriko tutafanyaje, imebidi. Tunaomba serikali watuangalie jamani, kwa namna yoyote ile, kwa ajili ya kuna watu wamepatwa na mafuriko, hakuna makao yao, hamna sasa hivi ya kukaa, wako hapo shuleni ndio mahali wanakaa. Pia kwa ajili ya maji tunaomba jamani watu waangalie.
Mimi ni John Walter, endelea kutazama.